Daudi anaenda kuwataja mataifa ambao ni adui za Israeli. Kwa nini nasema adui? Watu weusi tuna maadui wengi, hilo ni kitu watu hawajui. Ndio maana kuna vitu kama ukimwi, kuna Ebola, kuna utumwa, tulienda utumwani kwa sababu maadui zetu wanatafuta kutukatilia mbali. Nitaendelea kusoma. Hema za Edom. Unaposema Edom, jina jingine ni Esau. Hawa ni wazungu. Hawa ni adui namba moja wa taifa la Israeli. Mfalme Daudi anawataja maadui za watu weusi, ambao watu weusi ndio wana wa Israeli. Maadui zetu wa kwanza, maadui wa watu weusi ni wazungu. Ndio maana walikuja wakatupeleka utumwani, ndio maana wanatuweka kwenye madeni, ndio maana walikuja na Biblia huku kutupeleka utumwani na vitu kama hivyo. Ndio maana wanaleta magonjwa kama ukimwi. Kwa hiyo unapokaa sehemu ukaona mzungu, jue huyo ni adui zako. Mtu anayekupenda hawezi kukuletea magonjwa kama ukimwi. Mtu anayekupenda hawezi akakupeleka utumwani. Kwa hiyo adui namba moja ya watu weusi ni wazungu. Kwa sababu wanatupeleka utumwani, wanaleta mapombe kama makonyagi, wanaleta magonjwa kama ukimwi na Ebola. Kwa hiyo huyo ni adui namba moja.
Adui namba mbili ni Waishmaeli. Hawa ni Waarabu. Waarabu nao walichangia katika kutupeleka utumwani. Rafiki yako hawezi kukupeleka utumwani. Kwa hiyo Waarabu walipotupeleka utumwani, hiyo inakuonyesha kwamba ni adui zetu. Huyu ni Mfalme Daudi alikuwa anawataja mmoja mmoja ya adui zetu, kuanzia mkubwa ambaye ni wazungu. Kuna watu hapa wanafikiria kwamba wazungu ni marafiki zenu. Kwa hiyo Mfalme Daudi alikuwa anawataja maadui za Israeli kwa ukubwa, tukianzia na Edom ambaye ni Esau, kwa jina jingine tunawaita wazungu. Wazungu ni adui namba moja ya watu weusi, kama ulikuwa hujui. Naendelea. Mamoabu hawa ni Wachina. Ukiona Moabu kwenye Biblia ujue ni Wachina. Wachina nao ni adui wakubwa wa taifa la Israeli. Ndio maana unawaona wako huku, wako Zimbabwe, wako wapi, wanawafanya watu weusi wawe kwenye madeni mbalimbali, alafu baadaye wakija wanawaambia kwamba tunaomba hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna Amaleki, kuna Wafilisti na wanaokaa Tiro. Kuna Ashuri wamepatana nao, wameisaidia wana wa Lutu. Ambao walisema 12, tutamalaki makao ya Mungu, e Mungu uwafanye kama mavumbi ya kisulisuli, mithili ya makapi mbele ya upepo. Kwa hiyo haya ni maombi ya Mfalme Daudi kwa maadui zetu. Watu wanafikiria kwamba wazungu au wanajiita weupe ni marafiki zetu. Rafiki yako hawezi kukupeleka utumwani, wala rafiki yako hawezi kukuletea magonjwa kama Ebola. Rafiki yako hawezi kukuweka kwenye madeni. Kwa hiyo adui namba moja ya watu weusi ni wazungu. Adui namba mbili ya watu weusi ni Waarabu. Adui namba tatu ya watu weusi ni Wachina. Wote hawa ni maadui zetu. Laiti kama tungekuwa tunajua kwamba tuna maadui hapa duniani, tusingekuwa tunaishi haya maisha tunayoishi leo. Unaona? Mtu anayekupenda hawezi akakwambia upitishe sheria ya ushoga kwenye katiba yako. Mtu anayekupenda hawezi akakwambia pitisha sheria ya ushoga kwenye katiba yako. Huyo ni adui yako. Kwa hiyo ndio maana nakwambia adui namba moja ya watu weusi ni wazungu. Mtu anayekupenda hawezi akaja na Biblia halafu anakupeleka utumwani hapo hapo.
Anakwambia itii mamlaka iliyowekwa, alafu anageuka na kupeleka utumwani. Mtu anayekupenda hawezi akakwambia kwamba mpitishe sheria za uhuru kwenye katiba yenu. Huo uhuru unaruhusu watu kuwa kujiuza. Huo uhuru unaruhusu watu kuwa mashoga. Huyo sio ndugu yako. Kwa hiyo adui namba moja ya watu weusi ni wazungu. Mtu anayekupenda hawezi akafanya watoto wako au akafanya akakulazimisha kupitisha sheria kama sheria za ushoga. Huyo ni adui yako. Ndio maana tunasema adui namba moja ya watu weusi ni wazungu. Halafu sasa ukishapitisha sheria ya ushoga kwenye katiba yako, kinachofuata ni nini? Unawezaje kuwa na taifa halafu watu unaoongoza wote ni mashoga? Ukweli ni kwamba mtu anayekupenda hawezi akakwambia upitishe kwenye katiba yako sheria ya ushoga halafu ndio akupe misaada. Huyo ni adui yako. Ndio maana Mfalme Daudi kwa 83 hapa anawataja maadui ya wana wa Israeli. Adui namba moja ni Esau au Edom ambao ndio wazungu. Hawa ni adui namba moja ya taifa la Israeli ambao ni watu weusi. Ndio maana wanaleta sheria kama ushoga, wanaleta magonjwa kama Ebola, wanaleta magonjwa kama ukimwi. Magonjwa mengine yametengenezwa na watu. Lengo lao ni nini? Zaburi 83 mstari wa 4. Wanasema, njooni tuwakatilie mbali wasio taifa, na jina la Israeli haitakumbukwa tena. Kwa hiyo unapofanya watu wapitishe kwenye katiba sheria ya ushoga, lengo lako ni nini? Lengo lako ni kupunguza idadi ya watu wanaozaliwa, hatimaye unakosa nguvu kazi. Kwa hiyo mtu anayefanya hivyo au mtu anayekulazimisha upitishe sheria ya ushoga kwenye katiba yako alafu anakuambia ni rafiki yako, huyo ni mwongo. Na nashangaa kwa nini makanisa hawakemei mambo kama haya. Mataifa makubwa kama Marekani na Ulaya wanakuja tu, mkitaka tuwape misaada, wao pitisheni sheria za ushoga na vitu kama hivyo, watu sijui kujiuza na vitu kama hivyo na mambo kama hayo, sheria za mitandaoni sijui na uhuru na una ujinga kama huo. Mtu anayekupenda aweza kufanyia hivyo. Hii ni Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Kwa hiyo huyu ni Mungu wa Israeli, au Mfalme Daudi anamtukuza Mungu wa Israeli, sio Mungu wa kila mtu. Kwa hiyo Mungu wa Israeli ni kimbilio ya wana wa Israeli. Nimetoka kukusomea maadui kwenye Zaburi 81. Kwa hiyo maadui zetu tutawashinda kwa maandiko, kwa sababu maandiko ni roho ya Mungu. Maandiko ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo kupitia maandiko au historia na vitu kama hivyo tutaweza kumshinda adui yetu. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa hiyo anasema Mungu anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Mtego wa mwindaji ni kama nini? Mtego wa mwindaji ni kama mataifa makubwa au wao wenzetu, maadui zetu, mimi nawaita wazungu, kulazimisha mataifa yetu kwamba ili watupe msaada Tupitishe sheria kama ushoga, hiyo ni moja kati ya mitego ya mwindaji. Hauwezi ukawa na taifa alafu watoto wako wote ni mashoga. Hakuna taifa kama hilo. Na watu wanafikiria kwamba nchi ya Tanzania ni huru. Hakuna. Nchi ya Tanzania sio huru. Kwa sababu gani? Hapa juzi tu sijui nani Makonda alikuwa anazuia ushoga, aliambiwaje na Marekani? Kwamba unachokifanya hatutakupa misaada. Kilichotokea ni nini? Hawakusema tena. Umeona swala la ushoga linaongelewa tena hapa Tanzania, kwa sababu mataifa makubwa kama Marekani yaliinuka akasema hatutawapa misaada mkifanya hivi. Kwa hiyo sheria ya ushoga Tanzania imepitishwa kisirisiri, lakini watu hawajui. Hao ndio maadui zetu, wazungu ndio maadui zetu. Sawa, hauwezi ukawa na taifa watoto wako ni mashoga. Hauwezi ukawa na taifa watoto wako wanajiuza mtaani. Hauwezi ukawa na taifa la wajinga. Kwa hiyo inatakiwa ifike sehemu watu weusi tuelewe kwamba tuna maadui. Hauwezi ukawa na taifa watu ni wajinga, wanaenda makanisani hawaulizi maswali. Hauwezi ukawa na taifa mtu aliyekupeleka utumwani huyo huyo anakuja baadaye anakuambia Mungu anakupenda. Mungu anakupendaje? Mungu anakupendaje wakati hiyo hiyo dini si ya Ukristo ndo ilikuja wazee wetu wakahubiriwa wakapelekwa utumwani. Wanadanganywa eti kwamba nyinyi ni watoto wa Ham, sijui mmezaliwa kuwa watumwa, kwa hiyo twendeni utumwani. Huo ni ujinga. Kwa hiyo hao ni maadui zetu. Ndio maana kwenye Zaburi 81 inakwambia taifa la Edomu ni maadui ya watu weusi. Au nirudie tena kwa lugha fupi, wazungu ni maadui ya watu weusi. Tena hauwezi ukawa na taifa kwenye katiba mmepitisha sheria kama sheria za ushoga, na mkitaka kuzitoa hizo sheria kuna watu wakubwa wanawaambieni hatutawapeni misaada. Hauwezi ukawa na taifa pasipokuwa na sheria. Makanisani wanawaambieni sheria zimefutwa. Utafutaje sheria wakati sheria ndio zinazotengeneza taifa? Kwa mfano tuseme kwamba kwenye sheria wamesema usizini, unaposema tumefuta sheria, kwa hiyo unawaambia watu wasizini kwa sababu kuna neema ya Yesu. Huo ni uongo, na hakuna uongo mkubwa kama makanisani. Hauwezi ukawaambia watu tumefuta sheria. Hizo sheria ndo zinatengeneza taifa, sheria ndo zinatengeneza familia. Kwa hiyo wewe unaposema sijui tumefuta agano la kale, tumefuta sheria, unafutaje sheria sasa? Sheria ndo zinatengeneza familia, sheria ndo zinatengeneza taifa. Unapokuwa na familia unakuwa na taifa. Sheria kama hauruhusiwi kuwa shoga, hiyo ni moja kati ya sheria kwenye agano la kale. Kwa hiyo unaposema sheria zimefutwa, kama sheria kwenye agano la kale kuna sheria kama usiwe shoga. Unaposema kanisani, unaposema sheria zimefutwa, kwa hiyo watu wanataka wawe mashoga. Unawezaje kuwa na taifa wakati watu ni mashoga wote? Kwa hiyo hakuna namna ambapo sheria zinaweza kufutwa, kwa sababu sheria ndiyo pumzi, sheria ndio mwongozo wa kutengeneza taifa. Nitaendelea mstari wa 4. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigano. Kwa hiyo Biblia inakwambia Mungu ndio kimbilio letu. Hiyo inaweza kuelezewa kwa mapana na marefu yake. Mungu ndio kimbilio lako kivipi? Kwa sababu Mungu alitoa sheria ambapo watu wanatakiwa waishi. Kwa hiyo makanisani mnaposema sheria zimefutwa, mimi sielewi, kwa sababu sheria ndo zinazojenga familia, sheria ndo zinazojenga nchi. Kwa nini katiba isifutwe? Hauwezi ukawa na nchi pasipo kuwa na katiba. Hauwezi ukawa na familia pasipo kuwa na sheria. Hauwezi ukawa na nchi pasipo kuwa na sheria. Kwa hiyo wanaosema sheria zimefutwa ni waongo. Sheria bado ziko pale pale, na kuna sheria nyingi tu. Sheria kama hauruhusiwi kulala Na dada yako. Hiyo ni miongoni kati ya sheria. Unaposema sheria zimefutwa inakuwaje? Sheria ni kama hauruhusiwi kumtukana au kumdharau mama yako. Hiyo ni miongoni mwa sheria za Torati. Kwa hiyo unaposema sheria zimefutwa inakuwaje?